Sisi tungetaka kuchukua nafasi hii kumwomba rais wetu na serikali, hao watu wanatafuta hii machuma kuukuu ya scrap metal, hawa ni wafanyabiashara na si wezi, wanatafuta riziki ya watoto yao. Tangu wafungie hii biashara, manyumba yao imefungwa, hawana chakula, watoto wao wanalala njaa. Nyinyi mko pale Ikulu mnakula nyama, mnakunywa maziwa, na hao watu wanaendelea kuhangaika. Tungetaka kumwomba rais na serikali, hii biashara ya scrap metal ni biashara halali, wafunguliwe waende kazi. Pia tungetaka kuomba serikali, hao vijana ya bodaboda, hao vijana ni wafanyabiashara. Kama iko moja ama mbili wako na makosa, si wote wako na makosa. Hawa wanafanya biashara yao, wanapata 300, 200, 500, wanapeleka watoto shule, wanapata kitu ya kukula. Kwa hivyo tungetaka kuomba hao vijana ya bodaboda, polisi watafute wale wezi waliiba pesa ya COVID, wawachane na watu ya bodaboda. Lakini pia msijali, hata kama hawatasikia, imebaki mwezi 4 peke yake. Si ni mwezi 4? Si muko na vitambulisho? Si muko na kura? Sasa mwezi 4 peke yake tuweke huyu hustler ambaye anaelewa shida ya watu ya kawaida. Kwa hivyo hata tukiwaambia na wasikii ni sawa.